E bana, hii ndio meza ambayo yuko Nandy hapa, lakini Tito pia na waigizaji kutoka Huba. Namuona dadangu Esha Buheti, namuona Lina pamoja na washikaji wengine, ni kwenye biriani Friday na Coca-Cola. Nitapiga nao story mbili tatu kufahamu wameipokeaje hii kujumuika na msanii mwenzao ambaye ametoka kwenye mziki ameingia kwenye uigizaji, wamekuwa naye pamoja kwenye Huba kwa muda mrefu pia. So ngoja niongee na Tito, nitaongea na Nandy pia na wengine. Tito, my brother, vipi?
Poa, niambie mwana.
Wema?
Kwema kabisa.
Nimependa sana hii Huba kuungana na Nandy kwenye hii kubwa ya Nandy Festival. Hebu zungumza kidogo ukaribu ambao mko nao tangu kwenye kuigiza mpaka hapa mmejumuika naye na vitu vingine.
Nandy ni mwanafamilia wetu, Nandy ni ndugu yetu, Nandy ni kila kitu kwetu, kwa sababu unajua sisi tulivyo tunavyoishi kama Big One au familia ya Huba, tunaishi kama ndugu, kama unavyotuona hapa tulivyokaa, umeelewa? Kwa hiyo kwa mfano labda hata mimi nikiwa na jambo langu, ina maana Nandy hawezi kuwa nyuma. Kwa hiyo tumewekeana hicho kitu kwamba ni lazima tusapotiane kwa kila hali na mali. Kwa hiyo ndio maana unaona leo tuko na Nandy kwa ajili ya Nandy Festival. Na sisi pia ni ndugu zake, lakini pia tumedhamini na tumemdhamini Huba kama Huba.
Mtabakia backstage tu au pia mtapanda kwenye jukwaa na kuonyesha baadhi ya vitu vyenu ambavyo tumekuwa tukiviona kwenye TV?
Vyote hivyo vinawezekana kwa sababu ni ratiba tu, ni kupanga mipango, na naamini wapo ambao watawakilisha kupanda kwenye stage. Sidhani kama ni wasanii wote ambao wanaweza wakapanda wa Huba juu, au hata kama itatokea watapanda wote pia itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kama itakuwa ni kupanda mtu mmoja au wawili watatu kwenda tu kuwakilisha pale, itakuwa ni vizuri pia zaidi.
Naamini kuna ambalo nataka kumwambia Nandy ukiwa unamuona hapa kutokana na hiki kikubwa ambacho amekifanya. Neno lako ni lipi kwake na una nini cha kumwambia kwa ujumla?
Mimi naweza kusema kwamba Nandy ni msichana mdogo ambaye anapigania maisha yake, yani toka alipoanzia mpaka alipofikia, mimi naamini anapokwenda ni pazuri zaidi, kwa sababu unajua unapoamua kukipenda kitu chako, kukifanya kitu chako, basi usio ni mtu wa kusubiria mpaka fulani aje akwambie bwana fanya hivi. Lakini wewe mwenyewe ukiwa unabuni kila siku, nafanya hivi, nataka hivi na inawezekana nitafanya. Nikipata watu sawa, nikikosa watu sawa. Lakini ina maana Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua kwamba anapanga wapi. Lakini mimi naweza kumwambia Nandy kwamba nampa big up sana kwa hapa alipofikia, nampa big up sana kwa sababu huyu ni mke wangu mimi. Mke wangu kabisa, nishaoa mke wa pili, mke wa tatu sijui. Wewe mke wa ngapi?
Wa kwanza.
Mke wa kwanza.
Amejipeleka tena wa kwanza.
Yuko wa kwanza, afu mke wa pili yupo hapa. Kwa hiyo ni watu ambao anytime tunakuaga pamoja kama unavyotuona, ni tunafurahi, tuna enjoy, tunatoka, tunafanyaje. Lakini mimi naweza kusema kwamba nampa big up sana na Mwenyezi Mungu amjalie. Nandy Festival watakaa tu. Yeah.
Kuna kama ametajwa mke wa kwanza hivi ukawa umeshtuka na likawa ni swala fulani hivi limekuogopesha. Imekuwaje?
Yaani sijui nisemaje, lakini mwanamke kujiamini.
Umejipanga kufanya nini kwenye Nandy Festival? Kwa sababu naonaga maajabu yako sana kwenye upande wa kuigiza bana huko kwenye Huba na nini.
Nandy Festival nitampiga Princess, African Princess. Nitampiga, tutapigana boxing na nitamkalisha. Yeye anasema watakaa tu na yeye atakaa. Tutakaa wote.
Una nini cha kumwambia Nandy? Wito wako ni upi kwenye hiki kikuu ambacho amekifanya na mimi kitakuwa kina muendelezo pia?
Okay, kwanza nampa pongezi kubwa sana. Mwanamke ni jeshi na yeye ameonyesha kwamba ameweza na sio tu kuweza, amefanya extra, yani anaonyesha ni jinsi gani alivyo binti mdogo lakini ana ndoto kubwa. Kwa hiyo namtakia kila la heri. Niko kwa ajili ya kuona tunavyokaa kesho. Yeah.
Sawa, Nandy, vivuli vimekuwa ni vingi sana Instagram. Watu wana hamu sana kufahamu surprise artist. Vivuli vimekuwa ni vingi sana Instagram.
Hapa yenyewe na posti cha 4.
Kivuli kingine kinakuja.
Yaani kesho usikubali kuhadisiwa.
Kwa hiyo kwa shabiki ambaye bado anajivuta vuta kidogo, na nini cha kumwambia?
Ujivute vipi wakati sikukuu ni moja? Matamasha makubwa kama ya kukutanisha wasanii wengi yanakuwaga ni machache kwa mwaka, yanaweza kama mawili tu. Umeelewa, au matatu. Kwa hiyo wasikose kesho. Ni mwezi wa 9 tunaanza na bata. Sana.
Hawa ni baadhi tu ya wale ambao watakuwepo kwenye jukwaa la Nandy Festival, lakini nataka nizungumze pia na dadangu Lina na Nali. Nali, mambo?
Poa, niko fresh.
Uko poa? Una furaha sana tangu mjengoni day one mpaka leo. Umejiandaje pia na show yako?
Nashuka na spaceship.
Kama Burna Boy.
Yaani lazima nimuige.
Umejipanga vizuri.
Nimejipanga kiukweli. Kwanza I'm so grateful kupata nafasi kwa mara nyingine, kwa sababu kuna wasanii wengi wanatafuta nafasi kama hii na mimi nimepata, nashukuru Mungu. Lakini pia Nashukuru ku get along na wasanii wakubwa, kuwa karibu nao, kujuana, kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wana wish kitokee kwao alafu kinatokea kwangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Sawa, tumeona Zuchu akiwa excited sana na kile ambacho Drake amekifanya kwa Tems kuwepo kwenye nyimbo au kuwepo kwenye albamu yake. Zuchu akasema mimi sasa hizi sitaki competition nini, narudi zangu tu studio kurekodi. Kwa upande wako, kitendo kama hiki kwako kinakufunza nini kama msanii wa kike? Tasnia inazidi kukua, lakini nyie pia mnaonekana kama sio sana, majina ni machache na vitu vingine.
Unajua kibongobongo wasanii kama wasanii kusapotiana ni kitu ambacho ni kigumu. Kila mmoja anaona mimi nafanya hichi, kwa nini nimsupport mwenzangu anafanya kitu hichi hichi? Hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana kusupport. Yaani mimi mwenyewe nakiona, kuna mimi kwenye akaunti yangu, ukiingia kwenye akaunti yangu unaweza ukakuta nyimbo zangu sijazipost sana, lakini nikisikia nyimbo sijui ya Sarafina imetoka, sijui ya nani imetoka, na support na push kwa sababu najua okay, akifika yeye kabla yangu mimi anatambulisha kitu fulani, unaelewa? Kwa hiyo watu sasa hivi tunashindwa kusapotiana kwa sababu unaona okay, mwenzangu muziki una hela, mwenzangu ataenda kupata zaidi yangu mimi. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kwa nini wabongo tunashindwa kupeana moyo au kusapotiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa hicho kitendo ambacho amekifanya ni kikubwa. Na mimi pia wimbo wangu mpya ambao nimeachia, of course nimefanya kitu cha tofauti. Sijaimba na msanii anayeimba, nimefanya na msanii anayefanya mashairi. Kwa hiyo nimetoka kwenye uzio fulani, nimeenda kusapoti mtu mwingine ambaye naye pia anahitaji kufika sehemu fulani.
Inaweza pia ikawa imekufungulia milango.
Yes, inaweza kama imenifungulia milango kwa sababu mimi sifahamiani na washairi au na watu wa comedians na nini, lakini naona kina Haleluya wanapikwa wanapost kwa sababu nimefanya na mtu ambaye yes, anafanya nao kazi. Kwa hiyo kusapotiana sometimes sio kwamba unaziba nafasi yako mwenyewe, lakini unafungua milango ya kwenda sehemu nyingine zaidi ambazo hukutarajia kufika.
Okay, kesho ni sikukuu bwana.
Yes, kesho ni sikukuu ya Nandy Festival and I'm so ready for that. Na timu yangu nzima tuko tayari. Nimeandaa kitu kizuri sana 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 ambacho kiukweli nadhani nitakuwa ni msanii wa kike tofauti ambaye nitakuwa nimekifanya.
Mimi nitasubiri kuona performance yako alafu nitarudi pia kutoa comment yangu.
Thank you. Okay, asante.
Lina, naona unaenjoy biriani fulani hivi. Sasa umelichelewa hili.
Nimelichelewa kwa kweli.
Fresh lakini.
Shwari.
Tuko vizuri.
Tuko poa.
Tumejiandaa kweli au tunakula tu biriani hapa?
Jamani nitafuna.
Haya basi meza kidogo kwanza. Tunasubiri dada yetu Lina ameza, lakini yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao watapanda kwenye jukwaa la Nandy Festival kwa mwaka 2021 akiwa na ile list ya karibia wasanii 40 pia. Lina, kwema?
Kwema.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Sanaa inazidi kukua na tunaenda kuhitimisha ile safari ambayo tulianza Kigoma. Kwako una nini cha kuzungumza kwa ujumla? Tumeshafanya Nandy Festival Mwanza, Kigoma, Arusha na sehemu tofauti tofauti.
Yeah, kwa kweli kwanza nimpongeze Nandy kwa kitu ambacho amekifanya. Unajua ametupa chachu pia wasichana wengi ambao tuko kwenye industry. Kwa sisi ambao tulitangulia tunawaza jamani, hivi kwa nini nilikuwa wapi siku zote kufanya kitu kama hichi? Kwa sababu mbona hichi kitu ni kikubwa. Kwa hiyo kwanza nimpe hongera sana kwa hichi kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwa yeye. Na tumejipanga vizuri, tupo hapa kwa ajili ya kumsupport msanii mwenzetu wa kike. Unajua kupeana support kwa wasanii wa kike ni nadra sana, lakini kwa sisi ambao tumepata bahati ya kutoa support, tumepata bahati ya kufanya Nandy Festival, basi tufanye, mashabiki waje kwa wingi, tu vibe, yani hivyo.
Hamnaga wanawake mnakula sahani lote hilo hapo. Ni wanawake au ni wanaume mmekaa hapo? Wewe Nandy wewe. Mpeni mtu koka. We are happy.
Kwa kuwa Lina anaendelea na kula, mimi nataka nimalizie kidogo. Ulimalizana na yale ambayo alikuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, ugomvi ambao ulikuwa unatajwa na CEO wa record label ile pale, namzungumzia Harmonize. Elisha.
Jamani, mbona mimi nilishaliongea hilo nikasema siwezi tena kuliongea tena. Yani we good, yani kila kitu kiko poa.
70% ya mademo waliopo hapa ni
Na hata kazi pia mtafanya, kwa sababu naamini kuna kazi ambayo ilikuwepo pia haijatoka.
Katambwe.
Yeah, haijatoka, itatoka tu inshallah.
Katae kama ulivyomkataa Makonde.
Bwana Baba Levo bwana amekuja na kuvamia interview hii, lakini yeye ndo amefika muda huu kwa ajili ya hili biriani. So tumsikilize pia alichokizungumza pia yeye mwenyewe.
Nichague mawili. Nile nyumbani au nile kwa Nandy na nihamie kwa Nandy huko huko. Na kwa Nandy kuna Billnass, nikaona mambo yatakuwa ni magumu sana viongozi.
Ikawaje kwa hiyo?
Ikabidi nile kwanza, nimekula huo ugali wa nyumbani and then nimekuja huku kwa ajili ya kumaliza, kwa sababu biriani ina sehemu yake kwenye tumbo, hata ule nini, hata ule nguruwe mzima
Hii ni Birnandi, sio biriani, hii ni Birnandi.
inaitwa bilinandi.
Birnandi. Alafu ile kule Bilinenga.
Ndio yeye heo.
Sasa tofauti
Basi mpeni mtu yai. Mnataka ni watata. All in all, I'm happy for that and tuna enjoy.
Lakini sasa
Nani? Wapo na Billnass nimewaona majuzi, wiki iliyopita walikuwa wako wote wanatuletea mambo ya uongo. Ni mtu na mpenzi wake na wanazagamuana.
Umeona wapi?
Wapi?
Umeona wapi?
Billnass alikuja kumchukua Nandy pale kwenye ile Nandy House. Nakwambia niliona ni mtu na mpenzi wake na mzagamuo unaendelea. Ni mzagamuano wa hali ya juu.
Baba Levo, acha ujinga.
Hiyo ni kweli. Sasa ngoja, mnamficha nani?
Sipo ndo alikuwa
Sasa hiyo ina ubaya gani hiyo? Ni mpenzi wake, na kama anabisha, toa password simu, tuangalie mtu wa mwisho kuchati naye ni nani. Toa password. Toa password simu. Mwambwamwe. Nani sawa? Madeni ya nini? Toa simu, huyo mwizi ana simu. Leta simu mpumbavu. Umeona? Mimi bana kifua changu hakigandishi. Nimeona vitu
Haya mambo hayahusiki hapa.
yanahusika.
Hayo mambo hayahusiki hapa.
Wewe ndo Nandy Festival. Si ndio huyo?
Nasema hivi, nasema haya mambo hayahusiki hapa.
Naomba ni cancel hii interview. Ni muda wa kujing'ara.
Unakaa chini
Nenda kukaa kwenye Audi. Nina gari ya milioni 120 0 kilometer.
Hebu tuone tukaone kwenye Audi.
Audi ni shilingi ngapi? Audi ni shilingi ngapi mbona? Audi ni shilingi ngapi? Natembelea stima nataka kama kuhusu Audi. Audi ni shilingi ngapi mpumbavu? Koka, nakuja kuinywa.
Wanasema umepaka rangi, umepaka rangi.
Eh? Ili koti nimepewa na Rayvanny.
Mpaka umerudia lakini.
Nini? Ili koti ni jipya na mbona unakuwa unanifuatilia kimaisha wewe kijana. Afu Global mmekuwa mmetushambulia sana mimi na Diamond. Eh? Nini?
Wanakwambia kuna joto.
Hii ni fashion ndugu yangu. Haya makoti ya Rayvanny huwa yana mfumo, wakati wa joto anatengeneza baridi, wakati wa baridi anatengeneza joto.
Bimwenda akwambia wewe muha ndio maana.
Na wewe Bimwenda wewe Mwambwamwe. Wewe oye. Bwana, jezi ya Simba kwa kweli ni basi, hataki kuongea mengi lakini ni kweli kabisa haina tofauti na gazeti na maandishi mengi. Sasa sehemu ya kutangaza jina la mchezaji ameweka mwaka wake wa kuzaliwa. Sasa itakuwaje kiongozi?
Kumbe wale ni mwaka wake kuzaliwa.
Yeah. Sijasema ni nani, unajua.